Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, breaking news, breaking news, breaking news. Yaani nakwambia habari mahususi kwa Kiswahili. Kiukweli kuongea Kiswahili ni tabu kama unavyojua, lakini kwa Kiingereza mambo yanaenda kwamba breaking news, yani maanake habari zilizotokea hivi punde. Wanakuambia lile jipu lililokuwa limevimba muda mrefu na bila kutatuliwa, yani bila kutatuliwa kwa mantiki yoyote ile, ni kwamba kwa sasa limetumbuliwa, yani jipu limeiva na kwa sasa limeshatumbuliwa. Yani wanakwambia kitendawili kilichosumbua watu muda mrefu katika soka la Tanzania, nakwambia kitendawili ambacho kilikuwa pasua kichwa, kila mtu anauliza anaenda huku, anaenda huku, anaenda nje ya nchi, anarudi Tanzania, anaenda Simba, anarudi Yanga. Kwa sasa mambo yamejidhihirisha na mambo yamekuwa hadharani. Wanakwambia siku ya leo, yani ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, yani tunazungumzia katikati ya mwezi, jipu lililosumbua watu wengi limetumbuliwa na limepata jibu sahihi. Ili jipu ni lipi? Tunakuambia ni yule mchezaji fundi wa kuchezea mpira, fundi wa kupiga tik-taka za nguvu, fundi ambaye ana uwezo wa kukaa nafasi zote uwanjani. Anazungumzia kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa mwisho, ndio tunazungumzia namba 9. Mtu mmoja tu anaweza kupiga nafasi karibia 5 katika uwanjani. Ndio tunazungumzia mshambuliaji wa kati moja, mshambuliaji msaidizi yani namba 10 2, kiungo mshambuliaji namba 8 3. Yani I say kiukweli huyu tunazungumzia fundi Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba, hawakukosea kumuita jina lake hili. Yani mtu mwenye sifa zote za kuwa mchezaji mrefu, ana kasi, ana akili, ana mashuti, ana nguvu za kucheza mpira. Huyu sio mwingine ni Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa sasa wanakuambia lile kitendawili chake ye mwenyewe ameshakitegua, ye mwenyewe ameshakitegua bila kuleta, bila kupepesa macho, tayari ameshatia saini katika mkataba na timu moja kongwe hapa Tanzania kwa mkataba mnono ambao wanasema kiukweli atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote katika ardhi ya Tanzania, hasa wale wanaocheza katika ligi ya ndani. Yani wanakuambia mkataba wa Ibrahim Ajibu Migomba ni kwamba msimu ujao ameshamwaga wino katika klabu ya Yanga, yani leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, katikati kabisa ya mwezi, na mkataba huo umehusisha kwamba atalipwa takriban shillings milioni 13 za Kitanzania kama mshahara wa Kitanzania. Hii imekuwa ni neema kwa wachezaji wazawa, kwani miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa mshahara mrefu wengi hawazidi milioni 10, lakini jeuri ya Ajibu, ufundi wa Ajibu na kiwango cha Ajibu kimemfanya aweze kuingia mkataba wa kukusanya milioni 13 kwa mwezi, na hiyo itamfanya awe anashindana na wachezaji kama kina Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, Haruna Niyonzima na kina Clatous Chota Chama. Usahau.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.